Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu fasaha na alielewa vizuri sana neno tawafi. Sidhani kama kuna Mwarabu yote ambaye anaweza kujisema yeye ni fasaha zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inapatikana ndani ya kitabu cha Sahih Bukhari, kitabu Tafsir, jalada la 3 kurasa 91 chapa Misri, na jalada la pili ukurasa 159 kitabu Badaul Khalq chapa Misri, ambapo kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema an Ibn Abbas innahu yuja'u birijali min ummati. Hii hadithi imesimuliwa na Hadhrat Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba inasema kwamba innahu yuja'u birijali min ummatin, kwamba wataletwa watu kutoka katika umati wangu, fayukhadhu bihim dhata shimal, na watakuwa wanapelekwa upande wa kushoto, yani upande wa motoni. Faaqulu ya rabbi uswaihabi, hapo nitasema e Mola wangu, hawa ni masahaba zangu, mbona wanapelekwa huku upande wa nani wa motoni? Anasema fayuqalu, itasemwa innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, maana anasema kwamba wewe kwa hakika hujui nini walichokitenda hawa baada yako, kitu gani walichozusha baada yako hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo anasema fa aqulu kama qala al-abdu salih, hapo nitasema kama alivyosema mja mwema wa Mwenyezi Mungu, yani Nabii Isa bin Maryam, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa pamoja nao nilipokuwa kati yao. Falamma tawaffaitani, lakini uliponifisha, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ukawa mwangalizi juu yao. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi mbele nasema fayuqalu inna haulai lam yazalu murtadina, kwamba itasema kwamba kwa hakika hawa waliendelea kuritadi, ala akabihim, kurudi juu ya visigino vyao, mundhu faraktahum, tangu ulipotengana nao. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotengana na masahaba zake na wafuasi wake wakaanza kuritadi. Kwa hiyo hawa siku ya kiyama watakuwa wanapelekwa motoni, upande wa motoni, baadhi, sio wote. Sasa akatumia neno lile lile akasema mimi nitasema kama vile alivyosema mja wa Mwenyezi Mungu Isa bin Maryam, falamma tawaffaitani, uliponifisha, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndiye ukawa mwangalizi juu yao. Sasa Isa bin Maryam, neno hili linapotumika kwake sisi tunasema ni maana ya kufisha. Falamma tawaffaitani, uliponifisha. Baadhi ya mashehe wanakataa, hapana, Isa bin Maryam hajafa. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ametumia neno hili hili, falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim. Tena asema nitasema kama alivyosema Isa. Sasa mtu wote, maulama wote wanakubaliana kwamba hii kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa haileti maana nyingine yoyote isipokuwa maana ya kifo. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufarakana na watu wake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifarakana vipi na watu wake walipoanza kuritadi? Alifarakana kwa njia ipi? Alifarakana nao kwa njia ya mauti. Kwa hiyo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifarakana nao kwa njia ya mauti, basi Isa bin Maryam alifarakana na watu wake kwa njia ya mauti na hajui nini kilichotokea baada ya hapo. Kwa hiyo ni uthibitisho kwamba kauli hii tawaffaita, ni neno tawafi katika hii babu ya tafaul huwa haileti maana nyingine zaidi ya kifo, zaidi ya mauti, ila tu kama kutakuwa na karina ya neno naum au lail, basi hapo ndipo inaweza kuleta maana ya usingizi. Na kwa bahati mbaya au nzuri, karina hizi hazipatikani, hazipo kwa Nabii Isa wala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa italeta maana moja tu kwamba kama vile Nabii Isa alayhi salam amefariki na hatorudi tena, vivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambamba na hadithi naye pia amefariki, hatorudi tena.